Inaitwa QALBUL MARIYDH. Mtu akiwa na maradhi ya moyo hawezi kutembea, anahema, anachoka. Mtu akiwa na maradhi ya moyo mara nyingine tendo la jimai linamshinda na wakati ni ibada. Mtu akiwa na maradhi ya moyo kusimama sawa sawa asali hawezi, time zenyewe za mwisho. Mtu akiwa na maradhi ya moyo anakohoa kikohozi kikavu. Mtu akiwa na maradhi ya moyo mabalaa, presha ikipanda. Haya sasa, hivi sasa umesikia nyumbani tu mtoto kadondoka, presha ishakupanda, mtakuja kuniua siku moja, msiniambie taarifa. Je, ukisikia Masihi Dajjal kaja? Na lazima tujitibie presha. Hizi sifa alizozitaja waweza ukaenda hapo kwa dadalo ukamkuta mtu wa watu ana matege, presha ikakupanda. Lazima nimekiona kifaa hapo, msianze kunipigia simu. Jamani, jamani nimemuona huku ndiye siye. Tena na kuongeza jingine bwana. Huyu bwana atakuwa mwekundu. Ushai kumuona mtu mwekundu? Maanake nikumalizie kabisa. Ukimwona mtu ana matege si mwekundu, embu acha kwanza machachari. Atakuwa mwekundu ti. Na jicho na macho yake pia mekundu. Unajua mwenye macho mekundu wa nani? Sheikh Isa. Unamjua mwenye macho mekundu? Mpoko. Unamjua Mpoko? Yule ndo anakuwa na macho mekundu. Kwa hiyo huyu atakuwa mwekundu. Sasa usije ukamwona mtu wa watu mweusi kaanza kumtuhumu, wewe kiume nimekiona. Ah, bado. Sawa eh? Sasa usije ukaja kupata pressure. Sasa ili uondoshe pressure, basi dawa hii nzuri Sheikh Uthman pia anayo. Inshallah namba zinapita hapo.